Mwambie anaweza, anaweza, hakuna jambo usiloweza. Tunajua ni mengi ambayo tunapitia, lakini maandiko yanasema yeye ni yote katika yote. Bwana asifiwe. Haleluya. Aliviweka vitu vyote chini ya miguu yake. Bwana asifiwe. Hebu tumshangilie Yesu huyu anayeweza mambo yote. Tupige makofi tu mbele za Mungu wetu.
Sisi watoto tunataka neno, sisi watoto tunataka mafundisho, mtufundishe tuijue kweli, ili tuweze kufika mbinguni. Sisi watoto tunataka neno, sisi watoto tunataka mafundisho, mtufundishe tuijue kweli, ili tuweze kufika mbinguni. Shika neno, shika neno, shika neno upate baraka. Shika neno, shika neno,
Simama katika Bwana, wala usiteteleke, ushike neno. Bwana, ulikumbuke kusanyiko lako hili, ulipe fimbo. Simama katika Bwana, wala usiteteleke, ushike neno. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu. Neno la Bwana ni taa ya miguu yetu.
Mungu anafanya kazi ndani yako. Kama umepewa karama, itumie kwa uaminifu. Fundisha, tabiri, ponya walio wagonjwa, lakini ukumbuke sio wewe, bali ni Mungu ndani yako. Usijisifu wewe, ni Mungu anafanya.
Na kama kutoa tutoe, tutoe sana. Kama kuimba tuimbe, tuimbe sana. Kuhubiri hubirini, hubirini sana. Na kama kutoa tutoe, tutoe sana. Kama usipofanya utajibu nini mbele za Mungu? Jitahidi ujue kusudi aliloliweka Mungu ndani yako. Jitahidi ujue kusudi aliloliweka Mungu ndani yako. Kama usipofanya utajibu nini mbele za Yawe? Jitahidi ujue kusudi aliloliweka Mungu ndani yako. Jitahidi ujue kusudi aliloliweka Mungu ndani yako.
Ya mwili wangu na mchungaji kama msemaji mkuu wa kanisa na sisi viongozi tulio chini yake, nilimruhusu aseme kwa kanisa. Na kanisa mlipoambiwa, niliona mlilichukulia kwa uzito sana. Nilianza kupokea wageni nyumbani kwangu kuniona na kuniombea, na mara kadhaa nilisikia uchungu moyoni, na wakati mwingine uchungu wa furaha kuwaona ndugu wanafika wanashikamana na wewe, kufika kuniombea, wengine wamefika na sadaka zao. Lakini ilipofika tarehe 13 tulianza safari kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu, na hali yangu njiani ilikuwa sio nzuri. Sasa kadri nilivyokuwa naenda ilizidi kudhoofika zaidi, na mawazo ya kuishi yakaanza kupungua.
Hebu inulie Bwana mikono yako. Asante Baba. Mungu kama wewe hayupo.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunanyenyekea mbele zako Bwana, tunanyenyekea mbele zako Mfalme, tunanyenyekea mbele za uso wako Yesu. Asubuhi hii ya leo Mfalme, asubuhi hii Mfalme ambayo imepata kibali mbele zako Bwana, watoto wako tunakuja mbele zako Yesu, watoto wako tunanyenyekea mbele zako Mfalme Yesu, tukikusihi, tunaomba uturehemu, tunaomba ututakase, tunaomba utukubali, tunaomba utukubali asubuhi ya leo Bwana, tunaomba utukubali Bwana wetu, tunaomba uturehemu Bwana, hata kwa yale ambayo Bwana tumeyatenda pasipo kujua. Yesu, tunaomba utusamehe, tunaomba ututakase kwa damu yako, damu ya thamani iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya maisha yetu. Tunaomba ututakase Bwana, tunaomba ututakase Yesu, tunaomba ututakase Mfalme. Tukubali Bwana katika ibada ya leo, tukubali Mfalme katika ibada ya leo, tukubali Mfalme Yesu. Asante, asante Bwana, asante kwa upendo wako, asante kwa huruma zako, asante kwa rehema zako Baba. Tunakushukuru Baba, tunakushukuru, tunakushukuru kwa matendo makuu ambayo umeyatenda. Tumeona watu wakiliinua jina lako, wakitukuza matendo makuu ambayo umeyatenda katika maisha yao. Tunaungana nao Bwana kukushukuru hata kwa uponyaji ambao umeendelea kufanyika kwa mchungaji wetu. Tunanyenyekea mbele zako Bwana tukikushukuru, tunasema asante Mfalme, tunasema asante Bwana, asante kwa uponyaji, maana tunakiri uponyaji, tunakiri uponyaji, tunakiri uponyaji. Baba, tunakushukuru Mfalme wa ajabu, umetembea na mtumishi wako ukamponya wewe Mfalme uliyemuumba, ukamtunza mpaka sasa. Tunaungana naye Bwana kukushukuru wewe Bwana, kwa maana umemponya, kwa maana umemuinua, kwa maana kanisa Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Tuko katika siku za mwisho ambazo Ibilisi amesonga mbele, ambazo Ibilisi amesonga makanisa, ambazo Ibilisi amesonga watumishi. Baba, tunasimama kinyume na kila mamlaka ya Ibilisi ya kuharibu kanisa la Mungu, ya kuharibu watumishi wa Mungu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunamsambaratisha shetani na kazi zake zote juu ya kanisa la Mungu, juu ya huduma za Mungu, juu ya watumishi wa Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Ewe shetani, kwa kazi zako zote tunakukataa, tunakukataa, tunakuharibu kazi unazozifanya, ulizokusudia kuzifanya kwa ajili ya kanisa hili, kwa ajili ya kanisa la Tanzania, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaomba Bwana neema yako iendelee kufunika kanisa lako. Tunaomba neema yako Bwana iendelee kufunika kanisa la Tanzania, iendelee kufunika kanisa la Yerusalemu. Yesu kaonekane, maana Bwana umewaokoa kwa damu yako mwenyewe, umewaokoa watoto wako kwa damu yako Mfalme. Bwana wakakukimbilia, Bwana wakaja kwako. Yesu tukumbatie, Yesu tushikilie katika siku hizi za mwisho. Shukuru Bwana kwa sababu utaenda kutembea na sisi katika jina la Yesu. Tunaendelea kuiweka nchi ya Tanzania mikononi mwako Bwana. Ni katika kipindi ambacho tunahitaji kutembea na wewe, ni katika kipindi ambacho tunahitaji kuona mkono wako, ni katika kipindi ambacho tunahitaji kuona uwezo wako. Katika jina la Yesu Kristo tunahitaji amani, tunahitaji utulivu katika kipindi hiki cha mpito, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunaziona taarifa ambazo sio nzuri, tunaziona taarifa za kuharibu amani. Bwana Yesu, tunajiweka mikononi mwako. Bwana Yesu, tunajiweka mikononi mwako. Wewe ni Mungu unayeweza. Uliwapitisha Waisraeli katika changamoto nyingi walizopita, lakini Bwana ulitembea nao. Hata sasa hujabadilika, unaweza kutenda hata sasa. Yesu, Yesu, shikilia viongozi wetu, shikilia viongozi wetu wote wanaosimamia maamuzi kuanzia ngazi ya taifa hadi ngazi ya wilaya hadi ngazi ya kata. Bwana Yesu, tunaomba amani, tunaomba utulivu, tunaomba Mfalme ukatembee na Tanzania ili watoto wako tukakuabudu wewe kwa amani na utulivu. Utukufu na heshima tunakurudishia wewe Mungu mwenye uwezo na mamlaka, katika jina